Yale maneno pale ulioongea kwenye kikao unakumbuka?
Nayakumbuka mama.
Unayakumbuka eh?
Ninayakumbuka vizuri.
Eh?
Vizuri sana eh.
Sasa kama unakumbuka na wale watu unawajua uliowataja pale kwenye kikao, Mama Rehema, Mama Halima na Mama Abdalla, ilikuwaje ukawataja na wakati unamjua vizuri yule Mama Abdalla jinsi alivyo, jinsi mdomo wake na mcharuko wake na akilianzisha tifu eh? Ilikuwaje ukamtaja pale na unajua fika pale kuna kibelenge chake lazima kitapeleka habari. Sasa wewe ilikuwaje ukamtaja pale? Je, akikufuata?
Mama poa moto. Yaani tena poa moto kisawasawa.
Eh?
Nimetaja makusudi kwa kujua kibelenge chake kiko pale. Na ndio maana nikasema na nikaongea yale maneno.
Mhm. Eh.
Sasa mama akilianzisha mimi namaliza.
Eh.
Wewe mwenyewe unanifahamu na unanijua vizuri.
Mhm.
Simogopi mtu yote hapa kijijini. Na hakuna mtu ambaye ninamtetemeka sasa.
Kama kawaida yako. Mhm.
Lakini shoga yangu na wewe, mpaka uje kuniuliza wewe eti hayo maneno.
Eh.
Hakuna hata mtu mmoja aliyenifuata pale kwenye kile kikao kuniuliza haya maneno. Shoga yangu utakwambia wangu na wewe.
Sasa shoga yangu kwenye umbea mimi nakujaje tena eh? Mimi nimekuuliza tu kwa sababu mimi namjua vizuri yule Mabakari alivyo eh? Sasa wewe umemtaja pale pale kuna kibelenge, mimi kwenye umbea nakujaje? Mimi siko shoga yangu, mimi siwezi kukufanyia mambo kama hayo. Mimi siwezi kumfuata kwenda kumwambia yule eh?
Tuachane na hayo.
Mhm.
Sasa huyo kama mama Abdalla atakuja kunifuata au hata kama alizisha tifuta lake, maana hapa mtaani sio unamuita moto wa kifuu.
Eh.
Yeye moto wa kifuu mamangu, mimi moto wa petroli.
Eh.
Akiwasha mama nimeuzima. Wewe mwenyewe unanifahamu vizuri na unajua hapa nina mapana gani hapa kijijini.
Kama kawaida yako.
Akilianzisha nimemaliza. Kitu kingine mama, akinifuata nakufuata.
Mhm.
Nakufuata mamangu ninapokujua wewe hapa kijijini mali mbekoze yako ya.
Yaani kama kawaida yangu, si unanijua eh?
Ndio hapo mama, nisije kukufuata. Yakini je tunaenda huko huko.
Ah, nifuate.
Kwani amekuwa nani?
Ehe, hilo ndo la maana ulisahau. Akikufuata wewe nifuate.
Ndio hivyo. Ila naomba usije kwa tena mzee wangu.
Mhm. Mimi simwambii basi.
Ndio hivyo. Ila sasa shoga yangu mimi ndio huu. Narudi.
Unauliza unaishia hapa.
Nenda zangu. Naishi hapo wewe nenda tu, siku nyingine nitakusindikiza hadi kwenu. Wewe mwenyewe unanijua hapo.
Haya basi baadaye au? Haya kisimani haya.
Haya, kwa heri. Haya.
Sawa bwana. Yupo huyo nani? Uko na nani? Ah, sawa, mueleweshe basi naye aelewe pia. Asizingue masharubu huyo. Eh? Eh, huyo ni masharubu tu. Asam aka Masharubu. Basi haina shida ndugu yangu, mimi nakuja basi. Poa, ndio niko njiani. Haya. Come. Unajua kule vitu tayari vishaanza kupamba moto. Unajua? Kwa lazima niwahi nikadiscuss na wenzangu kujua ni jinsi gani tutakavyoipangilia shughuli ikaenda vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikasema hapa ngoja niwahi hivyo hivyo, hamna hata mtu atakayestukia. Sio mtu atakayestukia.
Mume wangu, ngoja kuoga mume wangu.
Ah, kukoga ya nini? Unajua iko hivi. Koga yako wewe ndo koga yangu mimi. Kwa hiyo sasa wewe unabidi ukoge zamu yangu mimi. Acha mimi niende niwahi.
Ah, mume wangu, chai lakini tayari.
Ah, mimi sina haja ya chai.
Eh?
Ukinywa wewe ndio nimekunywa mimi. Ukishiba wewe ndio nimeshiba mimi. Ndio maana unasikia kwamba shida yako shida yangu, shibe yako shibe yangu. Umeelewa?
Nakuelewa.
Kanilete tarabushi yangu. Ningekuwa wacha wewe. Nimeoa chombo bwana. Wewe katika wanaume ambao wameoa vyombo na mimi nimeoa chombo. Hayo ndo mambo yenyewe sasa mama watoto. Unajua nini? Mke wangu mimi nakupenda sana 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 sana. Mtoto wa Kitanga wewe. Wali nazi, andazi nazi, mchuzi nazi, kiazi nazi, kibibi nazi, mambo ya Tanga huyawezi. Kabisa kabisa. Naam. Sasa nikuchekesha kitu. Kuna kitu nilikuwa nimekisahau. Unamkumbuka kile kishikaji ambacho kipindi kile nakufukuzia fukuzia na kijendo kijamaa chako kilikuwa cha zamani zamani kile?
Kipi?
Si yule jamaa yako wa zamani?
Yupi uliomjua wewe?
Si yule ambaye tulikuwa tunasumbua sumbua nipiga mikwala. Juzi nilikutana naye pale kichochoroni. Akataka kuleta ngambia baba sikiliza.
Mimi sasa hivi ule ndio ugali wangu. Nakula ninavyotaka. Najikatia na kujimegea ninavyotaka. Nimeshiba sijashiba, hiyo ni siri yangu mimi. Kwa hiyo usiniletee za sasa nataka kuleta za kuleta. Ah, wewe. Nikatulia kwanza nikampa hii. Chali. Bana baadaye wanachelewa jamaa.
Ah, jamani mume wangu.
Baskeli yangu ume nani?
Iyapo nje nimeshaiosha.
Tairi ilikuwa imeisha upepo.
Ah.
Unawaka pia kufanya mazoezi kwa sababu ile ukifanya Baikoko.
Ah, sasa sawa, kabla kupata Baikoko tukubaliane kwanza. Kikundi gani Baikoko wako wengi? Ndio bwana.
Sasa tumekutana ndio tunaenda wapi? Hilo swala ndo la kukaa na kujadili tujue nini labda nini tunakifanya, si ndio hivyo?
Mhm.
Yaani iko hivi.
Yeah.
Tunajua kama tuna shughuli. Na ili shughuli ipendeze, ni bendi gani ya Baikoko ije ipige katika shughuli yenu nyinyi, ambayo ndo shughuli yetu sisi wote.
Yeah.
Mimi niseme kitu kimoja bwana. Ndugu zangu, ili mimi nafsi yangu ifurahi. Hapa Tanga nzima kuna makundi mengi. Lakini mimi ndugu yenu kuna kundi moja nalipenda kweli kweli, linaitwa Tangaraha Baikoko Group. Ah, wewe bwana usigune. Unaguna kitu, angoja kwanza. Unakuna nini wewe? Unaguna kitu gani wewe?
Lazima nigune kwa sababu.
Ngoja kwanza mimi niseme.
Malizia.
Tangaraha lile kundi, kuna mtu mmoja bwana akilikalia lile goma, anavolibamiza lile goma ndugu yangu linavutia kweli kweli.
Sasa unaona mambo nilosema? Sisi tunataka watu wapige wote. Goma anapiga mtu mmoja. Sisi tunataka shughuli anapige mtu mmoja.
Wewe ulikuwa umependekeza bendi gani ije ipige katika shughuli yenu?
Ngoja kwanza, sifa zangu sijamaliza bwana wewe.
Wapige wote sasa goma la mtu mmoja tu ndio useme bendi nzuri.
Sifa ya mtu mmoja mmoja sasa nitasema wote. Lazima nianze bwana. Yule anayepuliza sugu, yule
Mwache
Sema.
anayepiga goma, si lazima nianze sifa moja mmoja.
Sema, sema.
Hivi mwanangu, mbona unapenda sana kunipinga pinga mwanangu?
Ubishi uishe, wewe ongea.
Wewe ndio umeanza.
Wewe ulikuwa umependekeza bendi gani?
Kamaliza, umelizika?
Kashamaliza tayari.
Mimi bwana niseme jambo. Japo kwa mnanichukuliaga kama nilivyo hivi, jambo ukilipanga wewe mnaona sawa. Lakini mimi ninavyotazama pale nyumbani, shangazi yangu, dada zangu wale. Huyu anachokisema ndio maana nikaklashi kwa sababu hao si Tangaraha hawana uwezo wa kurudisha pale nyumbani.
Sawa.
Shangazi ili afurahi na dada zangu, mimi napendekeza mapenzi yalikozaliwa. Hiyo nafikiri mnajua.
Umeona sasa? Unajua bwege, nikwambie kitu kimoja.
Hakuna hata asiyejua.
Asikia sasa nikwambie. Kundi jina lake Mapenzi Yalikozaliwa.
Ndio asili yetu ya Tanga.
Sikia basi kwanza. Ama bwana kija kupiga siku hiyo pale. Bila shaka watachukua madada zetu wote. Jina lao wenyewe Mapenzi Yalikozaliwa. Wewe una akili sawa sawa? Wewe kumbe mweu.
Sasa sisi tunataka kuchukua dada zetu, tunataka kundi zuri jamani.
Sikilizeni sasa. We bwana na we bwana, mimi niko nawasikiliza vizuri. Sisi tunataka shughuli inoge na shughuli ipendeze au ifane kwa lugha nyingine. Mapenzi Yalikozaliwa sio bendi mbaya, ni bendi nzuri sana, lakini wale nizamu yao mbaya, hawawezi kuja kupiga shughuli kama ile.
Nakuelewa.
Kwanza shughuli yako itakuwa haiishi, lijue hilo. Cha kwanza, wana sifa mbaya. Zamani ndio walikuwa wazuri, ila ni wachafu. Tukisema hivyo unaelewa tayari maana yake.
Kusikiliza.
Tangaraha sio bendi mbaya, ni bendi nzuri sana, lakini sasa hivi wameshuka.
Najua. Ndio maana nikawachagua. Do.
Hajui sasa hivi. Yeye hilo halijui.
Na kwa nini kwanza hawaitwi? Pili washapoteza viwango. Tatu kwa kifupi washaanza kupotea. Tanga Raha ilikuwa zamani, sio sasa. Umeelewa vizuri? Nyinyi wote hamjui. Kuna bendi inaitwa Karuchi Bendi. Baba la 16, wala watoto baba la 16. Nadhani utakuwa umewasahau. Kuja wewe sijui juzi kati tulienda katika Baikoko ile. Baba la 16, baba la 14 pale. Umewasahau wale? Umewasahau wale?
Ngoja kwanza bwana wewe. Bwana vipi? Yaani unataka kuniambia wajuzi baba ya 14 ndo Karuchi Bendi?
Aya. Ndo Karuchi Bendi wale. Si uliona bara lao lile usiku pale?
Ndo unawasema saizi?
Woyo.
Oyo.
Sawa, sikilizeni mimi.
Hey.
Wewe sawa, unasema sijui mapenzi yalikozaliwa wanajua, lakini nizamu zao mbaya. Au Karuchi Bendi ndio mashehe.
So mashehe.
Nawajua japokuwa nawajua vizuri.
Hao baba ni baraa.
Shughuli yao naijua vizuri.
Ngoja nikwambie. Sikia.
Mashehe.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Usipae kama mtololewa. Huyu bwana, ilo kundi analolisema huyu bwana, kama ni Karuchi Bendi kweli. Bwana si ndo baba ya 14 juzi. Ai ai ai.
Usiku ile.
Bwana jamaa wanapiga hao. Bwana mimi sina kipingamizi mwanangu.
Ushakumbuka?
Na kumbuka vyema.
Basi.
Nimepitisha 100.
Mwambie Samia.
Mimi najuta na kwamba najuta kabisa hii shughuli kwa kabidhi nyinyi. Najuta.
Kama kawaida yetu kwa kula. Wewe bwana kula yako.
Mimi kula yangu nishasema kabisa moja kwa moja Karuchi Bendi.
Wewe
Karuchi Bendi, Karuchi Bendi.
Wewe nini?
Si ile ile tu, ile ile. Masali ishapita.
kula mbili yako moja kama juzi na jana.
Sasa mnaniuliza ili iweje? Mnanitia ujinga au?
Twendeni sasa.
Mimi najuta hii shughuli, najuta kwa kabidhi nyie kwa sababu najua kila kitu nikisema wewe nyie ndo mnapanga. Nyie ndo mnapanga.
Na pekee.
Alafu wewe na huyu bwana huyu. Sijui kuna kitu gani basi.
Kwa mimi nani wangu yule bwana? Mume wangu au sio? Uje acha kupumbavu wako bwege nini?
Ah, mshaanza maneno yenu sasa. Mshaanza maneno yenu bwana.
Twende bwana.
Mambo yenu.
Waja mkia wa ng'ombe huo, waja mkia wa ng'ombe huo, ukenda mdama mdama, ukauya mdama mdama, waja mkia wa ng'ombe huo, mwauona eh.
Chama, chama kina maneno. Chama, chama kina maneno. Mchezea chama atayaona maneno.
Chama, chama kina maneno, chama, chama kina maneno, mchezea chama atayaona maneno.
Endundue, ndundue, nitume wapi niweke wapi, ndundu nahangaika nayo.
Ndundue, ndundue, nitume wapi niweke wapi, ndundu nahangaika nayo.
Mleta ndundu ni nani? Nani? Mleta ndundu ni nani? Nani huyo? Nimekwisha mtambua, ni mwalimu mwenzangu. Nitulile ndundu yangu kwa mgongo wa ndembo, kwa mgongo wa ndembo,
Kwa mgongo wa ndembo,
kwa mgongo wa ndembo.
kwa mgongo wa ndembo, nitulile ndundu yangu kwa mgongo wa ndembo.
Katusiwe leo, katusiwe
Tura, tura pari na pari, kari mengenye mengenye, katusiwe tura.
katindiware na katindiware,
Katindiwale kapapa,
katindiware inoni harusi.
katindiwale kapapa, kapapa we kantulie.
Kapapa ngali harusi aga naye kantulile. Tupeni msomoro tusomorere ndundu yetu, tupeni msomoro. Tupeni msomoro tusomorere ndundu yetu, tupeni
Msomoro, tusomore
Naomba
Usomore ndundu yetu na msomoro, usomore ndundu yetu.
Nataka msomoro tusomore.
Usomore ndundu yangu napewa msomoro, somore ndundu yangu.
Msomoro ni somore. Nataka msomoro.
Usomore ndundu yetu na msomoro, usomore ndundu yenu.
Msomoro. Nataka msomoro tusomorere ndundu yetu, twataka msomoro. Naomba msomoro.
Usomore ndundu yetu twataka msomoro, usomore ndundu yetu.
Tumepewa msomoro tusomorere ndundu yetu, twapewa msomoro. Twapewa msomoro.
Usomore ndundu yetu twapewa msomoro, usomore ndundu yetu.
Ewe sasambwe, sasambu sasambwe. Sasambu sasambu sasambue.
Sasambura turore, sasambu sasambu ae.
Sasambwe.
Sasambura turore, turore sasambura turore.
Sasambura we. Sasambura we.
Turore sasambura turore.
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 Alhamdulillah.
Mbona
Sherehe tunayo tunayo. Sherehe ipo ipo.
Yana tumekwisha kuzoea.
Na kuogelea.
Kwa matako.
Toto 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 vile tukisaga mwasagiani.
Kasagia unga kwa matako. Sara, sara, kasagia unga kwa matako.
Msegu msegu.
Ma, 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 ma.
Msegu msegu. Una ngolo gani? Una ngolo gani kushinda karanga zote na moto hilo?
Una ngolo gani? Ngolo yako haizimi moto.
Maiwa lele lele, maiwa lele lele.
Maiwa kaitega ndonya.
Maiwa lele lele, maiwa lele lele.
Maiwa kaitega ndonya.
Ana dereva sukuma msukani, mlima una shaka.
Asante Mataiba.
Ana dereva sukuma msukani, mlima una shaka.
Asante Mataiba. Wanahela tumechoka kushindana na ufukara, lopa mzizi wa fitina. Leo hapa.